Haleluya. Nilikuwa na maana kukuambia uombe. Amen. Nilikuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Mahali pasiri, mahali pasiri, mahali pasiri, mahali pasiri. Andiko la somo ni Zaburi 91 mstari wa kwanza. Nini maana ya mahali pasiri? Mahali pasiri ni mahali ambapo mtu anajihuzulisha mbele za Mungu kwa ajili ya uchunguzi, kwa ajili ya uchunguzi au kujichunguza kulingana na vigezo vya kimungu au vigezo vya Mungu. Ni mahali ambapo mtu anajihuzulisha binafsi kwa ajili ya kujichunguza au uchunguzi kulingana na vigezo vya kiungu, vigezo vya kiungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mahali pasiri, mahali pasiri ni mahali ambapo mtu hakuoni, hakuna mtu anakuona, ni wewe na Mungu unakuwa hapo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Kristo anajihuzulisha mbele za Mungu kwa ajili ya kujichunguza yeye mwenyewe kulingana na vigezo vya kiungu. Kwa hiyo Kristo yote aliyokoka lazima awe na mahali pasiri. Unanisikia? Amen. Rusha mkono namna hii kama tuko pamoja. Ukikosa mahali pasiri, wewe unakuwa sio mtu wa roho. Ndio maana nakwambia nakufundisha kitu ambacho kinaitwa mahali pasiri. Kwa nini kanisa leo hii halina nguvu? Kwa sababu limekosa mahali pasiri. Amen. Kwa nini maisha ya watu wengi ni ya kawaida? Ni kwa sababu wamekosa mahali pasiri. Mungu ni Mungu wa siri. Bwana asifiwe sana. Mungu anajifunua, lakini sio kwa kila mtu. Andika hivi. Mungu anajifunua lakini si kwa kila mtu. Si kila mtu Mungu amejifunua kwake, lakini Mungu ni wa wote, lakini ajifunui kwa kila mtu. Mungu ni wa kila mtu, lakini ajifunui kwa kila mtu. Ni mpaka mtu ambaye amekubali kukaa mahali pasiri. Haleluya, haleluya. Nataka ujifunze kitu hapa, utoke nayo ukaishi nayo. Kwa nini nimekwambia uombe? Kwa sababu hakuna mtu anaweza Mungu akajifunua kwake kama hajaanzia mahali pasiri. Twende kwenye kitabu cha Zaburi 91 mstari ule wa kwanza. Zaburi 91 mstari ule wa kwanza. Saidia kuniongezea besi. Zaburi 91 mstari wa kwanza. Yes, namna hiyo. Biblia inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Unaposoma ile andiko unaweza kufikiria linamhusu Mungu moja kwa moja, lakini linakuhusu wewe. Bwana asifiwe sana. Mahali pasiri sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya wewe na Mungu. Haleluya, haleluya. Nimesema mahali hapo mtu anajihuzulisha binafsi, binafsi. Kanisani sio mahali pasiri, binafsi, kwa ajili ya kujichunguza kulingana na vigezo vya kiungu. Kwa unaenda mbele za Mungu moja, kwa sababu unahitaji Mungu akuchunguze. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuchunguza kulingana na yeye alivyoweka vigezo. Si kila mtu Mungu atamtumia, si kila mtu atafanikiwa, si kila mtu atafika mbali. Hapana, ni mpaka mtu aliyejua mahali pasiri. Unataka matokeo ya familia yako, lazima ujue kuna mahali pasiri.
Mwangaza au jua, uvuli ni mema, sema mema. Bwana asifiwe sana. Kumbe kanuni ya kukaa mahali penye uvuli ni kukaa mahali pasiri. Hauwezi ukakaa mahali penye uvuli kama haujakaa mahali pasiri. Ndiyo maana yake. Kwa watu wengi wameepuka kanuni ya kiroho ya kukaa mahali pasiri, wakati huo wanayataka matokeo ya biashara zao, wanayataka matokeo ya familia zao, wanayataka matokeo ya huduma zao. Sikiliza, kila kitu kinazaliwa mahali pasiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukikosa mahali pasiri, umekosa matokeo, umekosa uvuli, umekosa mema. Haleluya. Maisha yako lazima yaendeshwe na mahali pasiri. Chochote unachokiona kimetokea kilitengenezwa mahali pasiri. Chochote unachokiona kimetokea kwenye maisha yako kilitengenezwa mahali pasiri. Yawe ni mema au ni mabaya, yalitengenezwa mahali pasiri. Usije ukaona watu wanafanikiwa ukafikiria kimetokea. Usije ukaona watu wanapitia hali ngumu ukafikiri kimetokea. Kuna mambo yalitengenezwa nyuma ya pazia. Yaani mtu tu aamke hapa akawa mkuu, hapana. Kuna mahali amekaa kwanza. Haleluya. Kwa lazima ukakae mahali pasiri. Usipokubali gharama ya kukaa mahali pasiri, ujao utakaa katika uvuli, utakaa katika shida. Tuna watu wanahangaika na maisha, wanahangaika na maisha,